Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Makambi mtaa wa Kikuyu 2025.
Tumaini Yesu.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Waimbaji, Bwana awabariki kwa wimbo huo wa pekee. Barikiwe sana. Ikiwezekana baadaye irudiwe. Mungu awabariki sana.
Amina.
Ni waimbaji wetu wageni kutoka Dodoma Kati, Mungu awabariki. Mimi ni shabiki ya huo wimbo nambari 1 Tanzania. Kwa hiyo mbarikiwe. Huwa simalizi wiki sijausikiliza. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nimeguswa sana na ujumbe huo. Bwana awabariki na kuwainua kwa huduma yenu. Wakaribishe tusimame tunapoingia katika ibada yetu mchana wa leo, na upate rafiki ambaye utaomba naye tena. Saa heri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na taabuni mara nyingi roho zetu zimeponywa, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Leo muombee tu mwenzako basi, muombee tu yeye kadri Mungu atakavyokuongoza. Karibuni kwa maombi.
Tutamwona saa tamu. Pastor Mang'ara, karibu kwa kutuhitimishia kwa ombi.
Basi tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha mchana. Sante, watoto wako wamekuletea haja ya mioyo yao. Tunaomba uwatendee na ututendee sawasawa na mapenzi yako. Muda huu tena mtumishi wako yuko tayari kuzungumza nasi, kuleta neno la mzima mchana wa leo, ukamtumie tena kwa mara nyingine. Neno atakalolizungumza likatuandae kwa ajili ya marejeo yako. Mtumie sawasawa na upendavyo, ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amen.
Asante Pastor kwa ombi linalotukabidhi mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Asante. Mchana huu wa leo niwaalike tupate tafakari hii kama mwendelezo wa somo letu tulilolianza jana, vita baina ya wema na uovu katika tumaini hili. Iko vita inayoendelea. Sasa Mungu akitusaidia, leo mchana huenda na jioni tukamalizia sehemu ya vita hii kwa namna tofauti ya vita hii inayoendelea. Jana tuliona namna ambavyo vita hii inaendelea hata katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa roho. Uhalisia wa vita yetu uko hapo, umejengwa hapo, na ikiwa utaenenda kwa mwili, maandiko yamesema hapana. Wagalatia ile sura ya 5 nasema enendeni kwa roho nanyi hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Kwa hiyo maisha yetu tunaenenda kwa roho, tunaenda hapo, maana vita yetu haionekani. Vita yetu wanadamu ni mawakala tu wanaotumika na hizi aina mbili za utawala ulioko duniani. Mungu akitusaidia, kesho Jumatano asubuhi tutagusa kipengele fulani kitakachotuandaa kwa ajili ya Alhamisi ya maombi. Siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi maalum hapa ambayo yataandamana au yataambatanishwa na matoleo ya sadaka. Kwa hiyo andaa dawa yako ulionayo kwa Bwana, lile ambalo unahitaji Mungu akutendee kwa kusudi namna hii. Moja, kusanya kwa Bwana mwaka huu. Sadaka hiyo itaongea mambo mawili na mengine utakayoongezea, ila makubwa mawili ni haya. Moja, ninakushukuru Mungu kwa kunibariki namna hii mwaka huu. Hiyo ndio saidi ya kwanza ya baraka ya sadaka utakayoileta hapa. Kwamba Mungu asante, maana umenibariki kwa namna hii mwakani. Na tutasoma mafungu hapo yanayo thibitisha hilo, kwamba Mungu, maana Mungu umenibariki namna hii, namna hii, hiyo utakayoileta. Na yako mafungu na maagizo ambayo wachungaji watahusika kuyafanya hapa. Kwa hiyo yatakuwa ni maombi ya pekee yake kabisa ambayo wachungaji wote watahusika kupokea zitakazoletwa, maana maandiko ndivyo yalivyosema, na tutatamka maneno hayo kutoka katika maandiko na kukili maneno haya kutoka katika maandiko. Kwa hiyo tutawapatia namna fulani mtayatamka maneno hayo ya kudai ahadi kutoka kwenye maandiko. Bwana asante kwa kuwa umenibariki hivi hivi. Kwa hiyo sadaka utakayoileta iwe na mlengo huo. Mbili, sadaka utakayoileta itatamka maneno haya: Mungu nikusanyie kama hivi mwakani. Nikusanyie kama hivi mwakani. Kwa zikiwa ni karo za watoto, ikiwa ni mambo fulani unataka Mungu akufanyie kupitia sadaka hiyo. Tumebakiwa na siku moja. Ni mambo ya kifamilia, niliwaambia hata kanisa, miganga, wapi, Tega, mna mambo ya kikanisa mnahitaji, nendeni mkakae baraza la kanisa na nyie mtoe sadaka. Itakuwa ni ngeni hiyo.
Unajua ukisoma maandiko kuna zaka ya zaka, na hata makuhani kina Lawi walitoa zaka. Bwana asifiwe. Yaani hata sisi wachungaji tunalishwa na zaka na tunatoa zaka kwenye hiyo zaka. Kwa hiyo kanisa, sadaka za watu wa Mungu zinazotolewa na nyinyi mzitolee sadaka kwa ajili ya kanisa. Na mambo mengine utaambatanisha, una miradi yako, kampuni, kadhalika, kazini, una mambo ambayo unataka uyafungamanishe na maagano ya sadaka hiyo itakayogusana na tumaini la Mungu. Andika, anza kuweka katika boksi letu la maombi, ambatanisha na sadaka hiyo. Sadaka hii hailengi fedha. Sadaka hii vitu. Mungu amekubariki, una vitu lete, una nafaka lete, ni vitu vya dukani lete, ni mifugo beba lete. Tutakapokuwa tukiomba hapa, Mungu atasikia vilio vya sadaka ya mifugo, naam atatenda kwa wakati wake. Kwa hiyo tujiandae na hilo kwa ajili ya siku ya Alhamisi. Mchana wa leo tunaenda katika mtizamo mwingine wa vita ya tumaini. Tumaini hili lina vita kubwa mno, maana ni tumaini linalotuelekeza kumwangalia Kristo. Utaona ni tumaini ambalo Mungu akitusaidia mchana kama mafunuo na Roho wake atakubali ibaki hivyo, tutatazama msuguano wa tumaini na akili. The hope and your conscience zinapo collide, zinaposuguana. Kwa hiyo Mungu akiruhusu tutagusa hilo. Ni wakati gani tumaini linatakiwa liwe ndio linaitikiwa, ni wakati gani akili itumike kwa namna gani. Mungu akutusaidia tufike hapo. Lakini asubuhi hii nahitaji tuangalie mahali ambako tamko la vita ya uadui mkubwa uliowekwa baina ya watu hawa. Jana tumeona namna ambavyo nikasema kwa ufupi ya kwamba majeshi yote mawili, jeshi la Mungu ambalo liko kwa namna ya roho linahitaji maumbile ya wanadamu ili litende kazi. Vile vile jeshi la shetani linahitaji maumbile ya wanadamu ili liweze kuoperate katika ulimwengu huu. Mungu akitusaidia jioni tutakapofika kwenye tumaini katika madhabahu tutaliona hilo. Bwana asifiwe. Ya kwamba utaona tutajifunza madhabahu ilivyo port of entrance, sehemu ya kukutana hizi ulimwengu wa the physical, ulimwengu ambao unaonekana na ulimwengu usioonekana, mahali ambapo vinaenda kukutana. Kwa hiyo unaweza ukapambana na mambo katika maisha uelewe ni nini shida ikawa hapo. Lakini hapa asubuhi hii tutaangalia upande huu wa chanzo na matamko yaliyotolewa kiuhalisia sasa katika ulimwengu huu. Shetani ni roho, maana alikuwa malaika kule mbinguni, na kitabu cha Waebrania kimetuambia malaika hao ni roho watumikao. Kwa hiyo ni spirit. Ili shetani atende duniani ni lazima apate mwili afanye, ili aongee lugha ya kibinadamu, maana akiachwa hawezi kucommunicate, na ili acommunicate ni lazima mwanadamu amtengenezee mahali ambapo ataonana naye. Vivyo hivyo na kwa Mungu. Ndio maana ukisoma ile Kutoka sura ya 8:25, Mungu anamwambia Musa, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, wanitengenezee mahali ambapo nitakuwa naenda kuonana nao, watengeneze mlango ambapo nitakuwa naingilia duniani kwao. That means ya kwamba chochote unachokiona kinaendelea kwenye maisha yako, kiwe ni cha kimungu au cha upande wa giza, kuna mlango umetengenezwa. Sasa mchungaji, mbona mimi sijatengeneza? Huenda ulitengenezwa sio na wewe, ila ulitengenezwa na wengine, na wewe ukahusishwa kwenye hilo agano kwa namna fulani. Wengine wanapewa mavazi, wengine wanapewa fedha ambayo imepitishwa kwenye madhabahu hizo. Na ndio maana Paulo anawakataza kabisa watu wa Korinto, anawaambia msile hata chakula kilichotolewa katika madhabahu hizo, msile, maana kuna maagano yanafanyika. Kwa hiyo kuna wengine tulipewa zawadi ya keki na marafiki tuliowapenda. Niwaambia juzi, ikifika saa Mungu akufungulie au mabie wanaitwa kama menyewe wa nini wale?
Hao hao wakikufungulia uwaone. Niliwaambia sio kila anayekuja kuambia habari za asubuhi, mmeamkaje? Mmeamka salama kabisa. Anataka kujua yamefanikiwa na watoto. Sasa huyu mtu sio Msukuma, maana Wasukuma ndio wanasalimia paka na vyombo. Yaani akikusalimia akaona mmeisha, anauliza na wengine wamo ili asali. Sasa huyu sio Msukuma, lakini anaulizia na kama na wengine wapo. Akusalimie hapa, jiulize. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hii ni vita ya tumaini, na vita hii haijaanza leo. Vita hii imeanza kitambo sana katika wanadamu wetu. Sasa leo mchana huu tutaiangalia katika namna tofauti, vita ya uzao wa nuru na uzao wa giza. Kwa hiyo tutaiangalia katika namna hiyo, na kama mafungu mangapi hivi? Manne hayatazidi hapo, na tutakuwa tumefikia hitimisho kabisa la vita hii, sehemu hii kwa mtizamo huu, ili jioni tupate muda wa kuangalia hii dhana ya kimadhabahu. Wengi hawaielewi. Tuombe Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hapa utaelewa kwa nini kuna vitu vinaendelea kwenye maisha yako huvielewi. Kuna dhambi unataka kuiacha inajirudia inajirudia, unaomba inarudi inarudi na kadhalika. Kwa hiyo jiandae, itakuwa ni zamu ya mchana. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Na msomaji leo tena amekaa kama mkulima. Sasa bwana, kabla tuendelee, tusiangushane. Sawa?
Ndio.
Leo si uko vizuri?
Niko vizuri kwa neema ya Bwana.
Na hata tai yako inaongea.
Amina.
Jamani, sijapata mwaliko wa mabinti. Sasa nikisikia na matatizo leo nitakuja kwenye darasa lenu na kamata yoyote. Nikisikia tu matatizo leo mimi na nyie, haiwezekani tupate shida. Sikuta hata hapo ameamka. Na kwanza ambao hawajaoa hawalalagi, wanajikunja. Na anasema eti ngoja nikalale. Ah, sema ngoja nikajikunje bwana. Wanaolala ni waliooa. Haya, mtu wa Mungu ametoka kujikunja. Haya, Mwanzo sura ya 3 anzia mstari wa 15.
Mwanzo 3 fungu la 15 Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Ndio. Anzia fungu la 14.
14 anasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana akamwambia nyoka,
kwa sababu umefanya hayo, umelaniwa wewe kuliko wanyama wote
sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndio.
Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Ndio.
Fungu la 15.
15 sasa.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Komea hapo kidogo, weka kidole hapo. Sasa vita hii tunayoipitia, naomba tuelewane vizuri. Wakati huo umeweka kidole kwenye hiyo Biblia yako ya Kiswahili, utafute Biblia ya Kiingereza, utasoma hilo fungu. Kwa kama ni ya simu mtamwazima. Niliona mzee Bunga ile kwake ni ya Kiingereza mzee. Kwa hiyo utajua mwenyewe kama utafungua kwenye simu hapo mtamsaidia, atafungua ya Kiingereza, kuna neno nalitaka hapo. Sasa wakati mambo yote yameanza rasmi ya hizi tawala mbili kutenda kazi, ikatangazwa ya kwamba fungu hili wanatheolojia wachungaji watakuwa wanaelewa, inaitwa Injili ya kwanza kuhubiriwa duniani. Habari njema ya kwanza kuhubiriwa duniani ni hii. Na habari njema ni kwamba and I shall put enmity between, ataisoma hapo, nami nitaweka uadui kati yako Na anatumia sio kati yako, anasema nitaweka uadui kati ya uzao. Kwa hiyo hii vita ya tumaini ni vita ya uzao. Uzao. Kuna uzao unapambana na uzao mwingine. Hapa naomba umwambie Mungu akusaidie. Ndio maana hata sitaki kwenda kwa haraka. Ni vita ya uzao. Kwa hiyo haupambani, ukinzani unaokutana nao kwenye maisha ni uzao. Kuna uzao unapambana nao. Ndio maana jana tuliona sehemu ya kwanza ile ya kwamba ni uzao unaooperate katika namna isiyoonekana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni uzao kabisa upo, ila vita yao sasa hii inayotajwa hapa, jambo la kwanza Mungu alisema yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna wa kumlaumu ni Mungu, na ana sababu, anasema nami nitaweka nini? Kwa hiyo kilichopo kati yako na uzao huu ni uadui. Hata kama huu uzao, mchungaji mmoja akasema siku ukikuta shetani anahubiri habari za kwenda mbinguni, kimbia. Kimbia. Sio salama. Maana kuna nini? Uadui. Kwa tusikilizane vizuri hapa. Na ili kusudi huu uzao ufanikiwe, kumbuka ni uzao ambao na wenyewe una descendants, una wazawa, una matokeo, una mawakala. Na uzao mwingine na wenyewe una wazawa wake na mawakala wake. Na kila uzao una operating spirit, una roho inayoiongoza. Kwa hiyo haya ni matokeo ya vita ya uzao tangu vizazi hata vizazi katika ulimwengu usioonekana. Nisikilize kwa makini na Roho wa Mungu akusaidie kuelewa. Maisha tunayoyaishi duniani ni matokeo ya vita ya kiroho isiyoonekana. Narudia tena. Haya maisha yote unayoyaona, sijui unasoma, unaenda wapi na kadhalika, ni matokeo ya vita inayopiganwa katika ulimwengu usiofanya nini, ambayo jana tuliiona na namna ya kuipigana. Kwa hiyo watu wote wa uzao wanatakiwa waelewe hivi vitu. Sasa umepata Biblia ya Kiingereza? Soma hilo fungu.
Fungu la 15.
Ndio.
The Bible says,
Hii neno uzao, nataka uone neno la Kiingereza wamelipatia vizuri. Soma.
anasema, and I will put enemy between you and your women.
Ha?
Anasema, and I will put,
Hiyo version gani unasoma? Hiyo ni version gani ya Biblia unasoma? Wewe Zakayo umetoka shule juzi. Hebu soma hilo tu alafu mrudishie mic. Hapo matatizo ni mawili. Ni version la pili silisemi. Umepata version gani? Ni King James. Hebu soma hiyo tuone.
Anasema, and I will put enemy between thee and the women, and between thy seed and her seed.
Hiyo ni King James ile ya zamani kabisa. Between thy seed. Cha Kiingereza leo hakipo. And I will put enmity. Haya, soma tena msomaji wangu. Kwa hiyo ni thy, kuna thy, kuna thou. Haya, soma sasa.
Narudia. And I will put enmity between thee,
And thy
and the woman.
Okay, hiyo ni thee ambayo tafsiri ya leo ni you.
Hiyo ni the. Okay.
And between the seed and her seed.
Between thy seed and Her seed.
her seed.
Jamani, seed ni nini? Mbegu. Kwa hiyo utaona tafsiri ya Kiingereza imehama. Imeturudisha kwenye maana ya nini? Mbegu. Sasa hii ni vita ya mbegu, mchungaji. Kuna kasomo fulani sijui kama tutaelewana hii wiki, lakini Mungu atusaidia tuelewe. Huwa kanahusishwa na sadaka. Mbegu. Halo? Mungu akisaidia tutajifunza Alhamisi, Mungu akipenda. Kwa hiyo hii ni vita ya nini? Mbegu ya walio na tumaini na mbegu ya wasio na tumaini. Sasa rudi kwenye Kiswahili chetu mzee pale, na hapo kwenye uzao utatumia neno mbegu. Rudi kwenye Kiswahili chetu sasa, aya ya 15. Natumia kamda ka kutosha maana hapa ndipo kuna transition kubwa. Twende kwenye Agano Jipya tumalizie hubiri hili. Ndio.
Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Na kati ya mbegu yako na mbegu yako na mbegu yake.
Na hata nyie mmeona jamani kwamba hapa inatakiwa fimbo. Mzee Rugemalira, kwa nini lakini? Yaani naomba tu mzee iandaliwe kamati ya mikwaju ya viboko. Hii ni vita ya mbegu, inahusisha mbegu. Sasa unaweza ukasema mchungaji, hii mbegu inakuwaje? Hamna bwana, mbona kama unailazimishia tafsiri? Iko hivyo hivyo. Ni vita ya mbegu. Kwa hiyo Kiswahili kikaweka uzao, lakini ni vita ya mbegu takatifu yenye tumaini na mbegu ya mwovu. Kwa hiyo tangu vizazi hata sisi leo ni mbegu zinapambana. Yesu mwenyewe alielezea kwa namna hiyo. Ukisoma hapo na kadhalika na kadhalika. Na ndio maana kuna mahali anasema kabisa hakutaka mbegu takatifu ijichanganye na wengine. Na ukienda katika Mwanzo ile ile utakuta anasema ikawa hapo wana wa Mungu wana wa wanadamu waliwaona wana wa Mungu wakawapenda wakajitwalia wake kwao. Kwa hiyo mbegu ya uzao wa Mungu ikaona kule kuna uzao. Hapa ndipo ambapo vijana wakiambiwa msifungie nira na wasioamini huwa hawaelewi kabisa, pastor. Hawaelewi kabisa. Hawaelewi ya kwamba mbegu hii wana mlango tofauti, mbegu hii wana mlango tofauti, kwa maana ya madhabahu. Na kila mbegu ina spiriti yake. Wewe unapoambiwa usifungiwe nira, ni jambo kubwa lilikuwa hapo. Ilikuwa ni vita ya uzao. Inakuwa inadhihirishwa. Unajipelekaje mwenyewe? Kwa hiyo hii ni vita ya uzao baina ya uzao wa mwanamke ambao ni wana wa Mungu na uzao wa nyoka, na ikawekwa kabisa vita. Sasa kwa nini uliwekwa uadui? Kwa sababu tulikuwa marafiki, tukakubali ushauri wake. Kwa hiyo ili tumuone ni mbaya, ni lazima uadui uwekwe. Na uadui uliowekwa, sio hilo neno uadui, sina muda wa kulielezea sana, ni kifo. Ni uadui wa kuuana. Maana yake ni nini? Uadui uliopo kati yako na uzao ule ni kuuana kabisa. Yaani ni ama ufe au yeye afe. Sasa yeye ameshajua atakufa. Unajua ukipigana na mtu ambaye hana option zaidi ya kifo, haumshindi. Maana is there to win or to die. Sasa shetani ameshajua anakufa, ana kifo cha milele. Kwa hiyo vita yake sio ndogo. Sio ndogo. Yeye alishajua ni wa motoni, ana option moja tu, ya motoni, hana ya wokovu. Hii ni vita kali, ina unafiki ndani yake. Kuna dhambi, kuna saa inapakwa rangi, ina manufaa yanaonyeshwa na kadhalika na kadhalika. Taona mafanikio yanatajwa huko ili tu uende, lakini lengo lake ni kukuua. Kwa hiyo ataenda deep and wide ili akuue. Lakini kifo chake kikawa transmuted. Kuna tofauti hiyo. Kutransmute ni kuconvert energy ni convert, yani ni nguvu unaibadilisha kwenye aina moja ya nguvu kwenda kwenye aina nyingine ya nguvu. Ndio neno transmute. Lakini sasa madhara haya ya kifo chake yakawa transmuted na Kristo kaburini. Badala ya kuwa kifo cha milele kinakuwa kifo cha muda. Ila upande wa pili wao wana kifo cha milele. Sasa mzao wa upande wa mwanamke akiwa attached upande wa uzao wa nyoka, maana yake ni predestined kwenye kifo cha milele. Maana hawa uzao wa huku wana kifo cha milele na hakina mwokozi. Maana yake ni nini? Mwokozi katika ufalme huu alikifia kifo cha kwanza. Na ndiyo maana Yesu atakaporudi, tunasoma Biblia, wale waovu watakapokufa tena mara ya pili, kile kifo hamna aliyekifia. Kwa hiyo hawatafufuka tena. Halo? Hiyo nimejaribu kukupitisha katika hiyo barabara mpaka mwisho kwa summary. Vita ya uzao. Yesu akiwa hapa duniani, msomaji, kila akiongea, hii ni uzao, ni ufalme huu na ufalme huu vinagombana. Ni uzao wa ufalme wa Mungu na uzao wa ufalme wa giza. Sasa Yesu akiwa hapa duniani, hubiri lake kubwa akiwa hapa duniani ilikuwa ni habari ya ufalme wa mbinguni. Msomaji, katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili
3 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji
inasema, kabla Yesu hajaja, Yohana aliyemtangulia, aliyekuwa mtangulizi wa Kristo,
akihubiri katika nyika ya Uyahudi
alihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema,
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini?
Umekaribia.
Hili lilikuwa ni hubiri la Yohana. Kwa hiyo anatembea, tubuni, tubuni, batizweni, tubuni, tubuni. Hili lilikuwa ni hubiri la Yohana, ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia.
Karibia.
Kwa hiyo Yohana hakuwa na injili nyingine isipokuwa toba, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu katika sura ya 4, sura ya 4 ya Mathayo hiyo hiyo,
Fungu la kwanza
kuanzia mstari wa 16 na wa 17.
16 anasema, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, na waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Ndio. Ndio.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Tokea wakati huo Yesu naye akaanza kuhubiri akisema, tubuni,
na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini?
Umekaribia.
Kwa hiyo hubiri la Yesu lilikuwa pia ni hubiri la ufalme wa Mungu umefanya nini? Kwa hiyo Yohana, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia.
Umekaribia.
Yesu anapokuja, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa tungeendelea, yako mafungu alipowatuma wale 70 akawagawa wawili wawili, akawaambia nendeni, watakapowakaribisha ingieni, waambieni ufalme wa Mungu umefanya nini?
Umekaribia.
Umekaribia. Ukienda katika Matendo, kina Petro na mitume wanapohubiri Watu wanachomwa mioyo yao, wanamauliza tufanyeje? Wanawaambia tubuni mkabatizwe, ufalme wa Mungu umefanya nini?
Umekaribia.
Umekaribia. Kwa hiyo ajenda ya Kristo na mitume ilikuwa ni toba, ufalme wa Mungu umekaribia. Acha dhambi, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu mwenyewe sasa akilitoa hubiri hili kwa mifano katika Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13.
Fungu la kwanza.
Ngoja na wengine wafike. Tumefika. Hili nataka kila mtu asome, maana ndipo kiini cha somo letu kitajengwa hapo. Tuanzia mstari wa 24 alafu utaluka kwenda wa 36 kwanza, alafu ndipo tutarudi kuendelea na wa 25. Sasa sikiliza muunganiko huu. Yesu akielezea habari ya ufalme. Soma msomaji.
Anasema akawatolea mfano mwingine
Akatoa mfano mwingine akisema,
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu.
sasa na wewe fataga alama za uandishi. Ha? Hazipo? Hizo Biblia zenu nyie ni za mwendo kasi. Haya, soma sasa, utulie. Fika pale ufalme wa mbinguni umefanana na, unatulia hapo. Soma sasa.
Okay. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na.
Akisema na. Sasa hapa ni Yesu anahubiri tena habari ya ufalme wa wapi jamani? Anatuambia hivi, ufalme wa mbinguni unafanana na. Kwa nini Yesu anatumia mifano? Sio kwamba alikuwa anaficha. Maana Mungu hana kawaida ya kuficha, ni sisi ndio tuna kawaida ya kuficha. Wafichaji ni sisi, sio Mungu. Ila Mungu anapotumia mifano kufundisha, maana yake anashuka katika uelewa wetu. Ukimkuta mama au baba anaelea mtoto mchanga, anaongea naye papa papa papa, sio kwamba ni taira. Ameshuka kwenye level ya yule mtoto ili waelewane. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anatumia mifano ili tuelewe. Ufalme wa mbinguni umefanana na. Kwa hiyo if you want to understand the kingdom of God, the kingdom of heaven, sikiliza hapa. Ufalme wa mbinguni is likened, umefananishwa na. Kwa hiyo unataka kufahamu ufalme ambao ndio lilikuwa ubiri lake la mtangulizi wake. Ni leo tu ndio watu tunataka wachungaji wa kutuchekesha na wa kuchangamsha kwenye vikao vya mtaa. Tumlete fulani yule, yani hamsinzii. Sio habari ya kusinzia, ni habari ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Yani yule anachekesha sara kubwa. Na ndio wanapendwa hao pastor, wachekeshaji. Yani akihubiri usinzii kabisa yani. Hiyo kwenye maandiko haipo. Haleluya. Yesu hakuwa anachekesha, lakini alihubiri makutano na hakuna aliyepata hamu ya kuondoka. Maana alikuwa anatoa habari ya ufalme wa wapi? Kwa hiyo kuna saa hatuwatendei haki. Mna njaa ya ufalme wa mbinguni, lakini tunawaletea comedy na vichekesho. Mtusamee kwa jina la Yesu. Wachungaji mnihurumie. Hayo ufalme wa mbinguni umefanana na. Unataka kuelewa habari ya ufalme? Sikiliza mwenye ufalme, prince, mwanamfalme akielezea ufalme wake. Umefananishwa na nini msomaji?
Na mtu aliyepanda mbegu njema.
Ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyepanda nini?
Mbegu njema katika konde lake.
Tumerudi kwenye mbegu. Tumerudi kwenye nini? Mbegu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anasema ukitaka kuelewa habari ya ufalme, njoo kwenye mbegu, uzao, seed. Haleluya. Kwa hiyo hii vita Ni ya ufalme, haianzi hivi hivi. Kwa hiyo ukitaka kuelewa, njoo kwenye mbegu. Soma tena hilo fungu msomaji.
Anasema akawatolea mfano mwingine akisema.
Rudia fungu hilo la 24. Haya, twende.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, shamba lake. Fungu la 25.
Fungu la 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu.
Watu walipolala, Here comes the enemy planting the weeds. Kwa hiyo kuna seeds and weeds. Kuna mbegu ya ngano na mbegu ya magugu. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye shamba alipanda mbegu yake, ila wakati watu walipolala adui akanyemelea akapanda magugu. Kwa hiyo ni vita ya mbegu, nyuma yake kuna wapandaji. Kwa hiyo mbegu zinamea, ila ndani underground, huku juu unaona ni majani yanakuwa, underground kuna vita ya mbegu. Sasa ukitaka kuelewa maana yake, fungu la 36, alafu tutarudi hayo mafungu yaliyobakia.
36 anasema
Yesu anatoa maelezo ya huo mfano.
Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani.
Ndio.
Wanafunzi wake wakamwendea, wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni.
Tufafanulie ule mfano wa magugu.
37.
Ndio.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Akajibu akasema, Azipandaye mbegu njema ni mwana wa nani?
Wa Adamu.
Tumaini, ndio maana tumaini liko katika yeye, ndiye mmiliki wa mbegu.
Lile konde ni ulimwengu.
Lile konde ni ulimwengu. Kwa hiyo hii dunia unayoiona ni matokeo ya mbegu iliyopandwa. Haya maisha tunayoyaishi, mbegu imepandwa na mwana wa Adamu ndiye aliyepanda. Kwa hiyo haya ni matokeo. Usipoelewa uhalisia wa vita hii utahangaika. Ndio msomaji.
Zile mbegu njema ni wana wa ufalme.
Zile mbegu njema zilizoota, ile ngano, ni wana wa ufalme.
Na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Na yale magugu yaliyoota ni wana wa nini?
Wa yule mwovu.
Wa yule mwovu. Maelezo ya mfano yameisha, msomaji.
39 anasema yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi.
Aha, Bwana asifiwe. Sasa kwa hiyo mmeona wapandaji wawili. Mashamba ni mangapi?
Mmoja.
Wapandaji ni wangapi?
Wawili.
Mbegu aina ngapi? Na kila mbegu ina uzao. Tuko pamoja? Jamani, tuko pamoja? Halo? Tuko pamoja mpaka hapo? Wapandaji ni wangapi? Mashamba? Mbegu aina ngapi? Na wazao wa hizo mbegu ni aina ngapi pia? Sasa usipoelewa utang'ang'ana na utapambana na utabaki kukata tamaa. Hii ni vita tangu kwenye mbegu. Sasa mchungaji, inakuwa hivyo maana Yesu mwenyewe anapotaka kuelezea ufalme wake anarejelea kwenye mbegu. Ni kama anarudi kule Mwanzo 3 fungu la 15 aliposema, nami nitaweka uadui baina ya mbegu yako na mbegu yake. Kwa hiyo anapotoa mfano anarejelea kwenye mbegu. Usipoelewa hii utatoa sadaka mno na matunda yoni, maana hii ni vita ya uzao, na katikati ya uzao na huu kuna uadui, uadui wa kifo. Mmoja atamgusa mwenzake, maana kifo chake kiko neutralized, kiko transmuted, lakini mwingine Atasaga kabisa kichwa. Matokeo. Na ndiyo maana sasa mbinguni, kwa sababu ya kanuni hii, mbingu ili zitimize hii kanuni, Yesu hakuja kama roho, kama alivyo Mungu mbinguni. Maana uzao, matokeo, mbegu, ilibidi yeye mwenyewe kama mbegu anayepanda mbegu aje achukue, awe mzao, awe matokeo ya mbegu hii, alafu akashinde uzao ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ushindi wetu hapa, Mungu akisaidia mchana tutajifunza kwamba kama Kristo ili ashinde, ni kweli alimshinda shetani kule mbinguni, wao kama wapandaji, na akamfukuza. Lakini ili waje duniani, kila mmoja anamhitaji mwanadamu ili kuextend territory, kuongeza utawala. Kwa hiyo na ni lazima wamtumie mwanadamu, na ndio Mariamu akahusika, uzao wa mwanamke. Kwa hiyo Yesu anapotoka kwenye tumbo la Mariamu ni mzao wa mwanamke, anamwangalia Ibilisi. Walipokutana pale mlimani wakati Yesu amefunga siku 40, utaona hiyo vita haikuwa ndogo. Unapoona Yesu yuko Gethsemane anafunga, anaomba mpaka jasho linatoka kama matone ya damu, anaumia, the agony kwenye moyo wake, huzuni aliyoibeba haikuwa ya kawaida. Ulikuwa ni msuguano baina ya hawa wazao wawili ambao wamebeba descendants ndani yao. Soma Desire of Ages ndio inakuambia vizuri ya kwamba Kristo alimaliza vita ya msalaba Gethsemane. Pale ndipo alichinjwa na damu ikatoka na vita ikaisha. Pale ndipo anasema ndipo mapepo na ibilisi na ule uzao walimletea Yesu mawazo ya uchungu wa msalaba. Pale ndipo vita halisi ilipatikana. Mpaka akasema, hey Baba, kiwezekana kikombe hiki kinifanya nini? Kama ikiwezekana kiniepuke. I cannot bear it anymore. Nimechoka, siwezi. Mungu naona. Kwa hiyo ni ubinadamu unakiri ya kwamba I cannot do it anymore, siwezi. Ilikuwa ni vita ya uzao. Sasa tukienda huko huenda tusielewane sana. Nahitaji tumalize hapa katika sehemu hii. Uzao huu tutumie mfano wa Kristo. Anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu. Yako mambo manne, tagusa mawili, mchana tutamalizia mawili na ile sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Moja, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda, aliyekuwa na shamba lake, akapanda mbegu njema. Walipolala adui akaja akapanda mbegu mbaya. Point namba moja, timing is everything. Timing katika ufalme na vita hii ndio kila kitu. Moja, katika timing is everything. Moja, wakati shamba linaandaliwa, magugu yalikuja kupandwa, ila mbegu ilipopandwa ndipo magugu yakaja kufanya nini?
Akapandwa.
Sasa muda hautoshi kuyaelezea yote hapa. Naomba tu tuelewane sana. Nisikilize. Wewe ulipozaliwa haukuwa na hofu kabisa wala mtu mwenye mashaka. Mungu alipanda mbegu njema. Hofu ulionayo imepandwa. Wasiwasi ulionao umefanywa nini? Sijui ni wapi ulipolala na adui huenda ni wazazi wakati unakuwa walilala. Huenda ni wewe mwenyewe ulicompromise mahali fulani, adui akafanikiwa kupanda. Huenda ulikubali mazungumzo na shetani ikapandwa. Kwa hiyo sasa unachopambana nacho wewe ndio uko duniani. Kwa hiyo haujui hii ni vita ya mbegu. Huenda ni kwa wazazi, ilipandwa kwa wazazi, ukue kwenye familia za aina fulani na kadhalika. Kwa hiyo ni mbegu ilishapandwa. Yasipofanyika maombi ya dhati na kufundishwa hekima ya vita hii, Utakuwa kama wale watumishi tutakaoona jioni wakamwambia Bwana, twende tukayang'oe. Maana hawajui ni timing. Na yeye anawaambia msiang'oe mpaka mwisho. Amefanya timing hapa, mimi timing yangu iko mwishoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe usikate tamaa wala kuogopa. Timing yake iko mwisho. Hapa tusikizane vizuri. Anasema alipopanda ndipo pakapandwa. Jambo namba moja la kujifunza mchana wa leo, kupandwa kwa mbegu njema hakuzuii kupandwa kwa magugu. Mibaraka sio kinga ya majaribu. Kuwa Mkristo sio kinga ya kupata uchungu. Bado magugu yatapandwa. Lakini mimi nina habari njema kwamba hata kama magugu yamepandwa, it's a double confirmation. Moja, wewe ni Mungu alikuteua na kukupanda kuwa ngano. Lakini ukiona magugu yameota, huwa magugu hayapandwi pahali ambapo hamna ngano. Kwa hiyo ikiwa unaona kuna magugu, kuna vitu vinamea, tambua wewe ni nini. Na kuna vita ya uzao inaendelea. Hayo kupandwa kwa mema hakuzuii mabaya yasitokee. Sikilizeni vizuri watu wa Mungu. Paulo anaongea katika kitabu cha Warumi, and that I may not be exalted above measures, ili nisijiinue kupita kiasi kwa mafunuo niliyopewa. Na alipewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili anifanye nini? Anipige. Na kwa sababu hiyo, na alimuomba Bwana mara ngapi? Ili aniondolee mwiba. Bwana akaniambia, my grace is sufficient. Neema yangu inafanya nini? Kwa hiyo Paulo anasema na alipewa mwiba, mjumbe wa shetani, magugu yanitese, ili nisijiinue kupita kiasi. Nimemuomba. Kwa hiyo Paulo anafungua kanisa Efeso, mwiba una akti ndani. Paulo anafungua kazi Korinto, ndani ana mwiba. Kuna vita ya uzao inaendelea. Anafanya kazi Paulo, anafungwa gerezani, anaomba, milango inafunguka, lakini akiomba ondoa mwiba, Bwana anasema neema yangu inatosha. Sikiza nikwambie rafiki, kuwepo kwa mabaya sio kwamba wewe sio ngano. Haleluya. Wewe ni ngano. Unapoomba yasipojibiwa haimaanishi wewe sio ngano. Wewe ni mbegu njema. Paulo anaombea wengine wanafunguliwa, yeye akiomba mwiba anaambiwa neema yangu inafanya nini? Wenda hunielewi. Ukiomba unawatia moyo wengine. Wewe ni mshauri mzuri wa ndoa, ukiwashauri wengine zinakaa, ila kwako kuna waka moto. Na unaomba Mungu ya kwangu, anasema neema yangu inafanya nini? Wazee wangu wa kanisa, unaomba watoto wa wengine wanafaulu. Wachungaji watakuwa wananielewa. Unaomba. Mfano, mchungaji mmoja mwenye karama ya maombi aliwahi kuomba na mtu akafufuka akarudia uhai. Aliwahi kuomba, kanisa liliibiwa mabati na mwizi akayaleta, analia. Aliyebarikiwa ni mstaafu sasa kwa karama ya maombi, akiomba, na hata mimi aliniombea. Hakuna anachoomba ambacho hakitatokea, ila hakuna mtoto wake mwenye nafuu kati ya watoto watano. Mmoja ameomba, watoto wengi wamepona waliokuwa na vifafa, Ila wa kwake mmoja mpaka sasa ni taira. Anayefuatana naye alikuwa ni rafiki yangu mno. Yeye hakai zaidi ya mwezi uraiani gerezani. Anayefuatana na huyo bangi na ulevi. Binti yake mkubwa aliolewa na mpagani. Sio kwamba alikuwa haombi, hii ni vita ya uzao. Kwa hiyo akiangalia majibu haya ni matokeo, maana yake ni ngano. Haya mabaya hayazui yeye kuwa ngano. Na huenda akiomba, Baba wanangu, anaambiwa neema yangu inafanya nini? Hili jibu halikomei hapo. Paulo anaambiwa neema yangu inatosha, maana uweza wangu unadhihirika katika udhaifu. Uweza wangu unadhihirika katika nini? Udhaifu. Wholeness in brokenness. Maana niwapo mdhaifu ndipo ninatiwa nguvu. Uwezo wake unadhihirika wakati huo. Wakati umeomba na uelewi, mchana wa leo Bwana akufungue macho. Hii ni vita ya uzao. Ni vita ya uzao wa Ibilisi na vita ya wazawa wa tumaini. Ufalme wa mbinguni umefanana na wewe. Sio kwamba mbona natoa zaka ila hazifanikiwi, sibarikiwi, sioni matokeo, natoa kwa uaminifu, mambo hayaendi. Naomba, tukiwa kwenye maombi wengine wanafanikiwa, tuliosoma nao, tulioomba nao, niliokuwa nao wamefika pale, tulifanya nao, tulituma maombi nao, tukaomba wakafanikiwa, tulipeleka wote wakafanikiwa. Neema yangu inatosha. Ile kwaya ya Ladies of Faith watakuja hapa kuimba, mje hapa kwa ajili ya wimbo. Neema yangu inafanya nini? Hold on. Nasema pastor, nimeumia sana hapa nilipo, sielewi. Itunze imani. Ndio maana Paulo anasema nimevipiga vita vya namna gani? Mwendo nimeulinda, nimeumaliza. Imani nimeifanya nini? I kept the faith. Kwa hiyo Paulo anasema nimeilinda imani. Nilikuwa na mwiba, nimelinda imani. Niko gerezani, ninalinda imani. Maana najua hii ni vita ya uzao. Pastor, nimepoteza vitu vingi, linda imani. Vidonda vya tumbo vitaozesha utumbo, visiozeshe imani. Ndoa itamaliza moyo, utakuwa mkubwa, utapanuka. Neema yake inatosha, linda imani. Pastor, nimepoteza vitu vingi, keep the faith. Paulo anasema nimeilinda imani. Usiku nililia, naomba, machozi yanamwagika, ilinde imani. Hii ni vita ya uzao. Hii ni vita ya uzao, na matokeo yake ni kifo. Ni ama ufe au ubaki mshindi. Na ndio anasema lile fungu, uwe mwaminifu mpaka nini? Nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo uko uzima ambao utapewa taji. Ndio maana anasema yale ambayo nitayaacha ninawaandaa, neema yangu inatosha, maana uwezo wangu utadhihirika. Umeomba, najua unatamani kubarikiwa, Najua unatamani kuishi maisha mazuri, umeomba mno, umetoseka, umaskini umekukamata. Hii ni vita ya uzao. Sio kwamba tu duka lako haliuzi, sio kwamba biashara yako haiendelei. Hii ni vita ya uzao. Usione tu kazini kama hawakuonioni, mambo yanaenda ovyo ovyo. Hii ni vita ya uzao. Na katika huko kupungua, Yesu anasema hajakuacha. Neema yake inatosha. Neema yake inatosha. Hii ni sehemu ya kwanza ya vita ya uzao. Uzao wa tumaini la Yesu Kristo na uzao wa giza. Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye shamba. Mchana wa leo, nani yuko tayari kuthibitisha ya kwamba atabaki kuwa mzao wa Bwana, atabaki kuwa mzao wa tumaini, hata kama kuna magugu, hata kama yamemea, hata kama yanatishia uhai, yanatishia afya, yanatishia kazi, yanatishia maisha, yanatishia chochote? Nani yuko tayari kusema Bwana, I've got a double confirmation. Mimi ni ngano, maana ni mbegu yako, na mimi ni ngano, maana kuna magugu. Nimeelewa hii ni vita ya uzao. Nani yuko tayari? Wakati kwaya inaimba, sogea hapa mbele. Yesu anasema, nikusanyieni watakatifu wangu waliofanya agano nami, irudieni kambi, enyi wafungwa wa tumaini. Wakati wimbo unaimbwa, sogea mbele hapa.
Mara ngapi umesikia maonyo toka kwake Mungu, ujitenge na uovu ili Mwokozi akupokee. Ni mara ngapi umesikia maonyo toka kwake Mungu, ujitenge na uovu ili Mwokozi akupokee. Sasa Bwana anasema, njooni nyote
Maji katika kitabu cha Zekaria sura ya 9. Taji kutoa wito huu wa pekee. Kitabu cha Zekaria sura ya 9, tasoma kuanzia mstari wa 11 na wa 12. Bwana wabariki sana waimbaji. Mungu anahitaji kutupumzisha. Kitabu cha Zekaria sura ya 11 ya 9, soma aya ya 11 na ya 12.
Katika aya ya 11 Biblia inasema,
Inasema,
na kwa habari zako wewe,
kwa habari zako wewe,
kwa sababu ya damu ya agano lako,
kwa sababu ya damu ya agano,
nimewatoa wafungwa wako katika shimo
nimewatoa wafungwa hawa katika shimo
lile lisilo na maji.
Lile lisilo na maji.
12.
Fungu la 12 ni wito kwa kila mmoja. Tumaini hili ametutoa Kristo kwenye shimo. Ndio maana tulianza na kisa cha Yusufu, hatujakipoteza. Yusufu alitupwa kwenye shimo. Wa Mungu anapotutoa katika shimo hili la mashaka na kutokufahamu, shimo lenye maji, mashaka, hofu, mbegu nyingine, anasema nimewatoa katika ufungwa huo, anatukaribisha katika ufungwa mwingine. Sikiliza fungu la 12.
12 anasema, irudieni ngome,
Anasema, irudieni ngome,
enyi wafungwa wa tumaini,
enyi wafungwa wa tumaini.
Hata hivi leo nasema ya kwamba
Ndio
nitakurudishia maradufu.
Mungu anasema nitakurejeshea maradufu. Haleluya.
Amina.
Anasema irudieni ngome, wafungwa wa tumaini. Sio kwamba hatuna uhuru, tumaini limetufunga. Sio kwamba tuwezi tukatoka kwenda kutenda dhambi. Tunaweza. Usinione nimekaa kwenye ndoa nahangaika, nasema wewe si umwache. Mimi ni mfungwa wa tumaini. Sio kwamba siwezi kutafuta waganga wa kuroga hii biashara. Mimi ni mfungwa wa tumaini. Na mchana wa leo anatoa wito Yesu. Anasema wale tuliokimbia hii ngome, irudieni ngome, wafungwa wa tumaini. Rudi kambini, njoo. Hii ni kambi ya vita. Vita hii ni vita ya uzao. Haupambani tu na mme, haupambani na mke, haupambani na watoto. Sio kwamba maombi yako yajibiwi, you are fighting against something. Paulo anasema katika ile Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 24 na kuendelea, anasema I am not fighting like the one beating the air. Sipigani kama apigae hewa, but I am pressing. Ninapambana, ninapigana ngumi ili nikiisha kwa kuwahubiri wengine niwe mtu wa kukataliwa. Kuna watu mko hapa maisha yenu ni mahubiri. Kuna watu wakikuangalia katika hali hiyo hiyo, poor, broken na kadhalika, kuna mtu akikuangalia anamuona Kristo katika namna hiyo hiyo. Nisikilize, neema yake inakutosha. Irudieni ngome, wafungwa wa tumaini. Matatizo sio definition ya mwisho ya maisha yako. You are the prisoner of hope. Wewe ni mfungwa wa tumaini. Sikiliza, mama mmoja anaitwa Naomi alienda Moabu na mme wake anaitwa Elimeleki na watoto wawili Maloni na Kilioni. Walipofika kule watoto wakafa, mume akafa, akabaki na wakamwana wawili Orpa na Ruth. Ndipo mama akawaambia katika hali isiyo ya kawaida, mama akaona na hana chochote, si chochote, hana, amepoteza maisha yana. Akaambia, wanangu, sio kwamba nitaolewa tena nizae mtoto awaoe, huo umri sina. Haya ni maneno ya uchungu ya mama aliyekaa kwenye shimo la maji, aliyekaa kwenye magugu ya kufiwa. Shetani akapanda mbegu ya uchungu. I don't know ni mbegu gani shetani ameipanda ambayo imeleta shina la uchungu na majuto. Akaambia Orpa, nyinyi bado mabinti, nendeni mkaolewe. Mimi siwezi kupata mume, nataka tu nirudi nyumbani. Orpa akalia, akaondoka. Akamgeukia Ruth, na we nenda. Ruth akasema, Siendi popote na usijaribu kuniambia nikuache. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Huelewi. Katika hali ya kukata tamaa, kujikataa na kuona hafai, watoto wamefiwa, mume amefiwa, katika hali hiyo kuna mtu amemuona Mungu na anasema huyu Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mungu ni fundi wa kukusanya vipande vyako vilivyotawanyika na kutengeneza mtu imara. God is the master of bringing back the broken pieces. Mungu ni fundi. Sikiliza, katika hali hiyo ndiyo anarudi na Ruth. Katika hali hiyo ndiyo Ruth anaenda kukutana na Boaz. Katika hali hiyo ndiyo Ruth na Boaz wanamzaa Yese. Katika hali hiyo ndiyo Yese anamzaa Daudi. Katika hali hiyo Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Katika hali hiyo umebeba maagano ya kimasihi ndani yako. Hii ni vita ya uzao. Kwa hiyo huzuni ya Ruth ilikuwa ni vita ya uzao. Mwana wa Daudi alikuwa ndani. Irudieni kambi yenye wafungwa wa tumaini. Irudieni kambi. Neema yake inatosha. Neema yake inatosha. Neema yake inatosha. Najua hulali usiku, neema yake inatosha. Najua wamekwambia madaktari huwezi kupona, neema yake inatosha. Najua watoto wako huamini kama watarudi, neema yake inatosha. Irudie kambi, wewe mfungwa wa tumaini. Usiwe mfungwa wa stress na hofu. Moyo umepanuka, pressure zinaendelea. Irudie kambi, wewe ni mfungwa wa tumaini. Irudie kambi vijana, irudieni kambi, nyinyi ni wafungwa wa tumaini. Dhambi, wewe sio mfungwa wa dhambi, wewe ni mfungwa wa tumaini. Usiwe defined, hata kama watu wamekudharau, wamekuona ni cha wote, na mpaka wanaambizana yule ni wowote. Irudie kambi, wewe ni mfungwa wa tumaini. Hii ni vita ya uzao, wazao wa tumaini na uzao wa Ibilisi. Pastor Tesha ataomba. Ikiwa unaguswa, unasema mimi nataka nirudie kambi. Ulikuwa mshiriki, karudi nyuma, hujabatizwa, lakini hata kama sio hayo, unasema ni kama nataka nirudie kambi hii. Sikuelewa ninapambanishwa ni vita ya uzao. Sikuelewa nashughulika na matokeo na sio mbegu. Mchana tutaona. Hii ni sehemu ya utangulizi tu. Na unaguswa unasema mimi ni kama naona ni mimi Mungu ananisema. Ni kama nahitaji mguso wa pili. Pastor Bunga ataomba kwa watu hao. Sogea hapa mbele. Wewe utapanda hapa mbele. Sitatumia muda mrefu kuita watu hao, maana Roho ameniambia wapo. Rudia kambi, mfungwa wa tumaini. Anasema mimi naona kama hiki kitu kiko moyoni mwangu. Naona kama nilikuwa nakaribia kutoka, sikuelewa kumbe ni vita, kumbe sio wanangu tu. Nijua ni biashara zangu zina. Kumbe ni hii. Sogea hapa, tunakwenda kuomba kwa ajili yako. Na watu wamezaliwa kwenye familia zao, mambo hawayaelewi. Irudie kambi, mfungwa wa tumaini. Mbona kama nasemwa sana, na wengine wanayosema ni ya kweli. Irudieni kambi, wafungwa wa tumaini. Pastor Tesha ataomba, Mzee Bunga atamalizia. Ikiwa pia huko huko una watoto, ili niombe maalum sasa, ambao hawaeleweki. Una ndugu yako, kaka yako au dada haeleweki. Nikimaanisha haeleweki sio kwamba tu ni mzinzi na kadhalika. Huenda hata anafanya kazi hazieleweki. Akikaa kwenye ndoa haieleweki. Hii ni vita ya uzao. Ikiwa una mtu wa namna hiyo, njoo. Wawe ni watoto Awe ni ndugu yako, sogea kwa niaba yake, sogea. Ni wazazi wako hawakueleweka, ni dada yako, au hata ni wewe mwenyewe, njoo na wewe. Usibaki nje ya kambi, irudie kambi, mfungo wa tumaini. Na ninamwomba Bwana mchana atulete tuone vita hii ya ufalme inavyohitimishwa. Wachungaji, karibuni kwa maombi.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante tena kwa nafasi hii ya pekee ambayo umetupatia sisi wana wako wa kiume na wa kike kusikiliza maneno ya uzima kutoka kwa mtumishi wako. Asante kuonyeshwa kwamba pambano hili ambalo tumekuwa tukipambana na bado tunaendelea kupambana ni kwa sababu ya uzao, ni kwa sababu ya mbegu. Mungu, tunakuja kwako. Tunashukuru kwa sababu kupitia mbegu hiyo Yesu Kristo alizaliwa, akaishi, akashinda, akafa, akashinda kaburi na yu karibu kurudi. Kupitia yeye tunalo tumaini ya kwamba haya yote tunayoyapitia mwisho yatakoma. Mungu, wamepita mbele hapa wana wako, kila mmoja akiwa na jambo lake ambalo linagusa maisha yake kwa namna moja au nyingine. Wengine ni wagonjwa, wengine ni changamoto za watoto, wengine ni mafarakano kwa ndugu. Lakini Bwana, yote hayo ni matokeo ya magugu yaliyopandwa na yule mwovu. Lakini tunashukuru kwa sababu yako Yesu, ya kwamba kupitia wewe tunalo tumaini la kushinda na zaidi ya kushinda. Mchana huu Yesu, tunajisalimisha kwako. Kila mmoja aliyepita hapa na mwenye hitaji lake, Bwana, ninakuomba na kukusihi, shughulika naye, mpatie majibu, mpatie ushindi, mpatie matumaini ya kwamba yeye si wa kwanza. Nawe Yesu ulipita njia hiyo ukashinda. Patie tumaini la kukutazama wewe, ya kwamba katika mapito yake asiache kuendelea kutembea kwa matumaini akikutazama wewe Yesu. Mungu wetu, tunaamini hutatuacha, utakuwa nasi hata miisho ya dahari, katika jina lipitalo majina yote. Kila mmoja na aseme amina.
Baba, mtumishi wako ameomba, na watu wako wote hawa waliokuja mbele zako wanaomba. Baba, tunaomba usikie dua zetu. Tumegundua kwamba kumbe tuko kwenye pambano, na pambano hili limeanza zamani sana. Ziko mbegu mbili, kuna wema na uovu, kuna Ibilisi na Kristo. Baba, watu wako tunajisalimisha kwako. Angalia watoto wale hawaeleweki, ni pambano Baba. Angalia mme yule haeleweki, ni pambano Baba. Angalia mke yule haeleweki, ni pambano Baba. Angalia biashara zile hazieleweki, Ni pambano Bwana. Wote tumekuja kwako kukurudia wewe uliye ngome, utupambanie Baba. Kubali kuwa pamoja nasi Bwana. Kubali kutushindia mapambano yote ambayo wana na binti zako wanapambana nayo. Tujisalimishe upande wako, maana upande wako ndio ulio salama Baba. Asante Mungu, utatenda yaliyo makubwa zaidi katika maisha yetu. Tushike mkono, tusikuache Baba. Hata katika ugonjwa tusikuache Baba. Hata katika watoto wetu wametuacha tusikuache wewe. Hata katika biashara zetu zimeenda vibaya tusikuache wewe. Hata katika changamoto za namna mbalimbali tusikuache wewe. Lakini Baba, tuendelee kukushikilia wewe, maana tuna imani tutashinda, na ushindi hauko mbali. Usituache Bwana tukaenda upande wa pili. Asante Mungu, utakuwa pamoja nasi tunapokwenda kwenye mapumziko. Pumzika pamoja nasi, na vipindi vya mchana uweze kuwa pamoja nasi. Lakini mtumishi wako atatoa hotuba nyingine wakati wa jioni. Baba, mvuvie na umtumie tena kwa namna ya kipekee. Tunakuhitaji Baba katika kambi hili, tupone katika jina la Yesu. Amena.